Inataka umeme, najua Mwesa inataka shule, lakini na mambo mengine. Yule mama akasema mimi nitakwenda. Mtangulizi wake alikuwa amesema hapa kazi tu, si ndio alikuwa anasema hivyo eh? Alikuwa anasema hapa kazi tu. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alipoichukua ile nchi mama wa watu, yeye akasema bila kazi hatuwezi kuendelea. Ndio maana akasema kazi ifanye nini? Iendelee. CCM oye! CCM oye! Akaja akasema kazi iendelee. Kazi ikaendelea na sisi tukaona. Akaanza kutugusa Watanzania. Yule mama katugusa kwanza kwenye elimu. Watoto wa Tanzania walikuwa wanasomeshwa bila malipo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kazi iendelee ya Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye leo tunamleta kwenu kumwombea kura. Akasema kazi iendelee, akafikisha mpaka kidato cha sita. Tumpigeni makofi mama. Kwenye habari ya pembejeo kama mkulima, kuna jambo alilifanya, kumpunguzia gharama mkulima kutoka kununua pembejeo bei ya ghali sana, akatengeneza kwa bei nyingine. Kuna kitu kinaitwa ruzuku ambayo mgombea wetu wa ubunge ndugu yangu Omari Malik Msigwa atakapokuja ataitafsiri vizuri namna ambavyo ilani inavyotafsiri na namna ambavyo imewajua wanamwesa. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan amekuja kuwa suluhu ya Watanzania. Twendeni tukampigie kura. Mnapolalamika habari ya barabara, na sisi tumepita. Chama cha Mapinduzi hatuogopi barabara mbovu. Tunakuja kwa sababu sisi ndio ambao tutakwenda kutengeneza barabara kwa ajili ya neema ya wanamwesa. Hakuna mtu mwingine wala hakuna chama kingine kinachoweza kuja. Hivi nyinyi ACT huwa mnawaona huko? Chadema huwa mnawaona huko? Sijui nani nani huwa mnawaona huko? Watakuja wapi? Wanalandalanda kule kwenye lami zetu ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza. Huku hawezi kuja, lakini Samia Suluhu Hassan amekuja na chama chake cha Mapinduzi. Ndugu zangu wanamwesa, mama huyu ni mama wa ukweli. Mimi nimeamini katika wanawake na mwanaume, hatuombei lakini atokee. Ikitokea bahati mbaya mwanamke akatangulia mbele za haki, baba akiachwa na watoto, kuna siku watoto wataoga, kuna siku watalala bila kuoga, kuna wakati baba hawatamuona, watamuona Omari. Chama cha Mapinduzi kimemuona Omari, kimemtazama, kikajua huyu atakwenda kulia pamoja na wanaolia Ifinga, atakwenda kulia pamoja na wanaolia Mwesa. Huyu tukimtuma Mwesa atakwenda kuwa chachu ya kutatua ile shida ya kutokuwa na kituo cha afya. Chama cha Mapinduzi kimemwangalia Omari kikaamini hatakaa kimya, hatalala, atapiga kelele kwa ajili ya barabara, na barabara hii lazima ifunguke. Na Chama cha Mapinduzi Omari kinakuagiza kwa sababu tunaamini ilani ya uchaguzi ya chama chetu cha Mapinduzi imeelezea kutatua tatizo, changamoto za miundombinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na barabara. Niungane na mgombea udiwani Moses Kilingafu kwa namna ambavyo ulivyojitoa siku ile mbele ya umati wa watu maelfu elfu, mbele ya kiongozi wetu mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, uliposimama pamoja na changamoto zilizopo, una vijiji 22, una kata 8. Neno lako la kwanza Omari uliliangalia neno jema hili umwambie Mheshimiwa Rais, na Mungu akakusikia. Ulisema Matumbi wasaidiwe barabara. Tunakupongeza sana Omari. Omari amejitoa kwa ajili yenu.
Na sisi kama chama hatuna mashaka na Omari. Mimi ninaamini Omari ni msikivu, Omari ni mnyenyekevu, Omari anapenda kazi, Omari anapenda maendeleo, na anaamini pasipo barabara nzuri maendeleo hakuna. Anaamini katika barabara nzuri watu wa Ifinga, Matumbi huku Mwesa mtakwenda kunufaika. Hiyo ndio imani ya Omari. Kwanza yeye anasafirisha abiria na mizigo. Barabara ikiwa mbovu, anajua athari zake, anajua madhara yake. Omari kwa jambo hili ninajua kama ni mama mjamzito, mimba ya kwanza ni barabara Matumbi. CCM oye! Twendeni tukampigie kura Omari. Na sasa nimesikia kuna hivi, na mimi nimepewa kiwanja na Mwamba amepewa kiwanja. Sasa chama na mtekelezaji wa ilani mbunge tunaishi Matumbi. Sasa kutaharibika kitu jamani? CCM oye! Tumpeni ushirikiano Omari, twendeni tukamkopeshe, tumkopeshe kwa kumpigia kura nyingi, ili akina Xavier Tangazo hawa akina Mwahihate wanapoungana na Filingafu kwenda kwa Omari waende wakiwa na ujasiri kwamba sisi tunataka barabara, kura tulikupa zote. Nenda kamwambie mama yetu ambaye ndio suluhu ya barabara yetu, tunataka barabara yetu. Omari atakwenda kwa sababu lazima ulipe wema kwa wema. CCM oye! Nawaomba sana ndugu zangu, twendeni tukampigie kura Omari. Nikuombe Mheshimiwa Diwani, nikuombe mgombea wetu wa udiwani. CCM oye! Nimesema huyu Moses, huyu ni Musa ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu aende kule Misri akawatoe wana wa Israeli watoke kwenye utumwa. Ndivyo ambavyo leo Mungu amewaona wana Matumbi, amewaleteni Musa ili awatoe kwenye mateso mlio nayo ya kilio kisichoisha. Wazee wetu akina Mzee Makelele, si hapa ndio ilikuwa kwake hapa? Tangu walikuwa watoto wakazeeka mpaka huko waliko, wameacha na kilio cha barabara. Hakuna wakati watu wa Ifinga wamekuwa na furaha na barabara, muda wote kilio chao ni barabara. Amewaletea sasa Chama cha Mapinduzi kimewaletea Musa awakomboe kutoka kwenye utumwa na mateso ya barabara, ili kusudi sasa na nyinyi mwanze kuteleza tu. CCM oye! Mpigieni kura nyingi Moses, mpeni huyu Mfilingafu kura aende akaungane na Omari ambaye yeye tayari ameshamuita kwa jina la Mwamba. Waungane watu hawa, tukimwongeza na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu mwenye huruma, wakikaa na utatu wao mtakatifu, maendeleo lazima yaje. CCM oye! Mimi.